Well, karibu sana kwenye channel yako pendwa ambapo leo bila kupoteza wakati ninakuletea majina mazuri sana ya mtoto wako wa kike ya Kikristo yakiwa kamili kabisa na maana zake. Sasa nitaanza na jina la Diana. Jina hili lenye maana ya mwenye mwanga au Mungu wa mwezi. Na kwa nickname yake au jina la utani unaweza kumuita D, wengine wanamuita Dai, wengine wanavyopenda. Sasa ni vizuri kumpa mtoto jina zuri na lenye maana nzuri kwa ajili ya kumpa baraka mtoto kipindi cha maisha yake yote. Sasa kuna jina lingine linaitwa Abigail, maana yake ni furaha ya baba. Nickname yake ni Abi. Anna maana yake neema au mwenye fadhili. Adeline maana yake ni noble, mtu mwenye heshima. Ariana maana yake mwenye roho nzuri. Umeona eh? Haya majina ni mengi. Leo nitaanza na herufi A mpaka K. Unaweza ukachukua ukapiga screenshot ukampa mtoto wako jina zuri kabisa. Amara, jina lenye maana ya milele au upendo wa Mungu. Ava maana yake ni uzima. Abela maana yake ni pumzi ya Mungu. Aquila maana yake ni tai. Audrey maana yake ni mwenye nguvu na heshima. Kwa hiyo majina haya yote ni ya Kikristo, mwenye maana ya kimungu. Wewe mzazi ambaye unatarajia kupata mtoto au tayari una mtoto, basi unaweza ukaangalia maana ya jina la mtoto wako. Bethany maana yake ni kijiji cha Biblia au nyumba ya Mungu. Bianca maana yake mwenye kung'aa kama nuru. Bernice maana yake yule anayeshinda. Blessing maana yake ni baraka. Brianna maana yake ni mwenye nguvu. Kwa hiyo haya majina yote ni very sweet na maana zake ni nzuri sana. Candice maana yake ni mwenye nguvu, jina la kifalme katika Biblia. Cynthia maana yake mwenye heshima. Claire maana yake mwenye kung'aa au wazi. Yes, maana zinaendelea. Damaris maana yake ni aliye laini. Denise maana yake mfuasi wa Dionysus. Dora maana yake ni zawadi. Destiny maana yake ni hatima. Evelyn maana yake uzima au mwenye maisha. Emily maana yake ni mwenye bidii. Elena maana yake ni mwenye mwanga. Eden maana yake ni furaha. Elsie maana yake ni mwenye heshima. Kwa hiyo mzazi, majina nimesema naleta A mpaka K, lakini pia nitaendelea kutokea kwenye K mpaka Z. Felicity maana yake ni mwenye furaha. Francis maana yake ni mwenye uhuru. Nikukaribishe tu na uendelee kuniambia majina yapi ambayo yamekuvutia, au kama hapa jina halipo basi unaweza ukaniambia nikakupa maana yake. Fen maana yake mwenye ustawi. Faithlyn maana yake imani yake ina nguvu. Gabriela maana yake Mungu ni nguvu yangu. Gloria maana yake utukufu wa Mungu. Genevieve maana yake mwenye fadhili. Gisele maana yake mwenye ahadi. Majina mazuri yenye maana nzuri sana. Jema maana yake kito. Georgia maana yake mkulima. Gwendolyn maana yake mwezi mweupe. Jillian maana yake mwenye utajiri. Very nice names. Kama jina lako halipo, we niambie tu, mimi nitakupa maana yake. Hana maana yake mwenye huruma. Hope maana yake tumaini. Helen maana yake mwenye mwanga au nyota ya asubuhi. Harriet maana yake mwenye nguvu. Tunaendelea na maana nzuri ambazo zipo kwenye majina. Hezo maana yake mwenye hekima. Harmony maana yake amani. Harper maana yake mwenye mcheza kinubi. Holly maana yake mti mtakatifu. Yes, majina ni mazuri kama nilivyosema, na mzazi, majina yanachangia sana baraka za mtoto jinsi anavyokuwa mkubwa. Ivy maana yake mwenye nguvu. Imani maana yake imani. Ingrid maana yake mwenye heshima. Isla maana yake kisiwa. Iliana maana yake Mungu ni mwanga wangu. Ivana maana yake Mungu ni neema yangu. Isadora maana yake zawadi ya Isis. Asante sana kwa mnaendelea kunifuatilia, lakini uendelee kufuatilia video mpaka mwisho ili uweze kuchagua jina zuri, kwa sababu naenda kwa alphabet A mpaka K. Kwa hiyo nitaendelea tena kuanzia K mpaka Z. Joanna maana yake mwenye neema ya Mungu. Jessica maana yake mwenye kuona mbele. Jasmine maana yake ua lenye harufu nzuri. Joy maana yake furaha. Jocelyn maana yake mwenye furaha. Janet maana yake mwenye neema. Juliana maana yake mwenye nguvu. Yes, mtoto wa kike ni ua, mtoto wa kike ni pambo, mtoto wa kike ni baraka. Hivyo ni muhimu sana kumpa mtoto majina yenye kuvutia, lakini sio yenye kuvutia tu, lakini pia yenye maana nzuri kwa Mungu aliyetuumba, ili mtoto aendelee kupata neema na baraka kwenye hilo jina. Catherine maana yake msafi au mwenye utakatifu. Karen maana yake mwenye usafi au msafi. Kimberly maana yake msafi au mwenye nguvu. Christina maana yake mfuasi wa Kristo. Kezia maana yake mwenye harufu nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kama nilivyosema. Tunaelekea ukingoni sasa kwenye majina ya K. Caitlin maana yake mwenye utakatifu. Nickname yake ni Kate. Kendra maana yake mwenye nguvu. Karina maana yake mwenye upendo. Kiana maana yake mwenye heshima. Kiki, Kiana, Kiki. Kyla maana yake mwenye mwangaza. Kai, Kyla, Kylie. Kwa hiyo haya yote ni majina mazuri sana sana sana, yenye maana nzuri sana sana sana. Kwa hiyo wewe ambaye hapa pengine hujapata jina, basi inabidi uangalie video inayofuata ambapo kuna majina kuanzia K mpaka Z.